Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli amesema kuwa licha ya mafanikio yaliyofanikiwa katika ukusanyaji kodi, bado mfumo wa ulipaji kodi nchini una mapungufu kwa kuwa ni na wigo mdogo wa ukusanyaji kodi ukilinganishwa na mataifa mbalimbali ya Afrika. Oliver Nyeriga ana taarifa zaidi.
Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam katika kikao cha majadiliano ya mapato na fedha nchini kilichohusisha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa na mawaziri husika wa wizara mbalimbali. Dr. Magufuli amesema Tanzania yenye idadi ya watu milioni 54 ina uwiano wa kodi kwa GPA asilimia 12.8, wakati nchi jirani ya Kenya ina idadi ya watu milioni 46.6 na ina uwiano wa kodi wa GPA asilimia 18.5.
Wigo huu mdogo kimsingi unatokana na nchi yetu kushindwa kutumia fursa ya vyanzo vya mapato vilivyopo katika kukusanya kodi. Hakuna sababu nyingine.
Kuhusu malipo ya kodi za nyumba, Rais Dr. Magufuli amewataka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kukusanya kodi zinazoendana na uwezo wa wananchi na amewakataza kuwakomoa wananchi kwa kuwatoza kiwango kikubwa cha kodi kinachowakatisha tamaa kulipa kodi hizo. Rais Dr. Magufuli pia ametoa vitambulisho vyake 670,000 alivyovichapisha mwenyewe kwa ajili ya kupatiwa wafanyabiashara wadogo nchi nzima wenye mitaji ya chini ya shilingi milioni 4 ili wavitumie bila kubughudhiwa kulipa kodi na mtu yeyote.
Na vitambulisho hivi vimeandikwa kitambulisho cha ujasiriamali mdogo, kimetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya matumizi ya TRA.
Awali akiongea katika mkutano huo, Kamishina Mkuu wa TRA Charles Kichere amesema pamoja na mafanikio yaliyofikiwa katika uimarishaji utoaji hukumu katika kesi za kodi, lakini bado kuna kesi zinazosubiri kutolewa hukumu zake katika mahakama.
Kwa sasa tupo kwenye zoezi la kuunganisha mifumo yetu ili iweze kuwasiliana na hivyo tuweze kuwa na taarifa zinazoelekeana toka kodi za forodha hadi kodi za ndani.
Kuimarisha ufuatiliaji kwenye taasisi, mashirika na kampuni kumepelekea serikali kupata michango na gawio stahiki kutoka kwenye uwekezaji wake.